Hakika Community Bank ilianza mwaka 1998 na ilianzia wilayani Mwanga, zikiwa na juhudi za wazee wetu na haswa za kiongozi wetu aliyekuwa mbunge wakati huo ambao ni waziri mkuu na makamu wa rais mstaafu Bwana David Cleopa Msuya.
Benki Kuu ilikuwa inahangaika na tatizo ambalo mpaka leo bado Tanzania inahangaika nalo, ambalo ni kwamba hivi kuinua watu wa chini ambao hawana kipato kikubwa wapande waingie katika monetized economy, modern economy ya biashara na mambo namna ile, unafanya nini? Nikasema baada ya hilo wazo kutolewa na Benki Kuu kwa lengo la kujibu hiyo economic problem ya low income na jinsi ya kumotivate population wa Tanzania katika macro financing, wakaja na hili wazo la community banks. Tukachaguliwa hizo wilaya 5. Sasa kabaki viongozi wa wilaya zile kumotivate watu wao ili waitikie na kuchukua hatua na wafike mahali zianzishwe hizo banks kufuatana na miongozo ambayo Benki Kuu iliweka.
Kwa hiyo kwa baada ya safari kama miaka 20, mahitaji ya banki yakawa yamekuwa, wananchi wanahitaji benki zaidi. Kwa hiyo tukawa na wazo la kuweza kuongeza mtaji zaidi, benki ikue iweze kutoa huduma nyingi zaidi. Tukakaa na wanahisa wakakubaliana kwamba tutafute wenzetu wa taasisi nyingine tuungane ili tuweze kutengeneza benki kubwa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2018 tukakubaliana na benki ya Hakika Microfinance ya Arusha na EFC Microfinance ilikuwa Dar es Salaam, tukaunganisha zote kwa pamoja ili kutengeneza benki kubwa. Mwezi wa 8 mwaka 2020 tukapata leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania ya kuendesha hii benki yetu kubwa ambayo ilifikisha mtaji wa kiwango cha chini kinachohitajika wa bilioni 5, na tulikuwa mtaji wetu ushafika zaidi ya hapo baada ya kuungana. Kwa hiyo tukaanzisha benki yetu hii mpya ambayo kwa sasa hivi ndio tunaendelea nayo.
Mwaka 2020 umekuwa mafanikio sana kwetu sisi Mwanga Hakika Bank. Katika mwaka huu 2020 deposit zetu zimeweza kukua kutoka bilioni 19.5 pesa za Kitanzania mpaka kufikia bilioni 29.9 pesa za Kitanzania mwishoni mwa mwaka 2020. Hili ni ongezeko la asilimia 53. Vile vile kitabu chetu cha mikopo kimeweza kukua kutoka mwaka 2019 Disemba kiasi cha shilingi 23.6 bilioni mpaka kufikia bilioni 34.1 ambalo ni sawasawa na ongezeko la asilimia 44. Haya yote yamefanyika ni kutokana na juhudi za watu mbalimbali, tukianzia wanahisa, board members pamoja na wafanyakazi wa Mwanga Hakika Bank.
Tumeweza kupata faida jumla ya fedha za Tanzania zipatazo shilingi bilioni 2.6, na pia tumeweza kukuza jumla ya mali zetu ambazo ni total asset kufikia kiasi cha pesa za Tanzania shilingi bilioni 49. Ili kuhakikisha kwamba benki inapata faida zaidi, tunakwenda kuboresha kitengo chetu cha huduma ya hazina, kitaalam treasury, ili kuweza kutoa huduma nyingi na bora zaidi kwa wateja.
Benki imeendelea kuhudumia wateja wakubwa na wakati, na vile vile tumeendelea kuwapa huduma za mikopo ya muda mfupi na mrefu, na vile vile tunatoa huduma za invoice discounting and letter of credit. Tumekuja na suluhisho pekee kwa wakandarasi wetu kwa kuwapa huduma za advance payment guarantee, bid bond guarantee na performance guarantee.
Mwanga Hakika Microfinance Bank ni benki inayojiendesha chini ya sheria na taratibu za Benki Kuu ya Tanzania. Ni benki inayosimamiwa na bodi yenye uzoefu na taaluma mbalimbali, pia management yenye weledi yenye kulenga kufikia malengo yaliyowekwa na bodi. Hivyo basi tunawahakikishia wanahisa wetu na wadau mbalimbali huduma bora zenye kufuata taratibu na sheria za nchi.
Mwaka wa 2020 umekuwa mwaka wa mafanikio na maboresho makubwa kwa huduma kwa wateja. Wateja wenye amana katika benki yetu tumekuwa na wajibu mkubwa juu ya kuwashauri na kuwaelimisha namna nzuri ya kuwekeza pesa zao.
Mpaka sasa benki ina wafanyakazi 108 na tunajivunia kuwa ni benki ya pekee ambayo inazingatia usawa wa kijinsia. Tuna wanaume 55, wanawake 53. Na tunajivunia wafanyakazi wenye weledi, kujituma na wenye uthubutu. Na tunahakikisha kuwa wafanyakazi wetu wanatoa huduma bora kwa wateja wetu. Na benki inaendelea kuajiri wafanyakazi wenye kujituma, wenye weledi, kuhakikisha kuwa tunaendelea kutoa huduma bora na nzuri kwa wateja wetu.
Nimeifahamu Mwanga Hakika Bank toka ilivyoanzishwa. Nilikuwa miongoni mwa wateja wao wa kwanza. Mahusiano ambayo nimekuwa nayo na Mwanga Hakika yamekuwa ni, kwa Kiingereza tunaweza kuita personal relationship, kwamba nikifika hata benki pale wahudumu wanavyochangamkia ni kwamba wanakuwa na tailor-made services kuanzia branch mpaka viongozi wakuu wa benki. Kwa hivyo kama una mahitaji unahudumiwa kwa haraka, sio kwa kucheleweshwa.
Huduma zao ukienda kwa bank teller wako faster faster, hawana mambo mengi, yani huduma zao ni nzuri kusema kweli.
Baada ya benki kuungana, niliapply loan mkopo na nikapatiwa kwa muda wa haraka tu.
Katika kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja wengi na kwa urahisi, Mwanga Hakika Bank imeendelea kuboresha huduma zake mbadala kama MHB Mobile, MHB Wakala na ATM. ATM zetu zinapatikana nchi nzima. Ili kuwafikia wateja wengi zaidi, Mwanga Hakika Bank tumeendelea kuboresha mifumo yetu mbadala na hivi punde tutazindua huduma zifuatazo: mobile app, internet banking na merchant payment. Katika merchant payment, wateja wa Mwanga Hakika Bank wenye kadi wataweza kufanya malipo mbalimbali. Lengo letu ni kuwafikia wateja wengi zaidi na kwa urahisi popote pale walipo.
Katika kuhakikisha brandi yetu inakuwa na muonekano wa kitofauti, tumedumisha brandi ya Mwanga Hakika Bank katika nyanja tofauti tofauti. Hii ikiwemo muonekano wa kipekee wa matawi yetu, mawakala wetu na mawasiliano yetu ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii. Pamoja na hayo, ili kuboresha uhusiano wetu na wateja na jamii kwa ujumla, tumeshiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo udhamini na kampeni mbalimbali ili kuijenga brandi yetu na uhusiano mzuri na jamii. Vile vile tumeendelea kufanya kazi na wadau mbalimbali kama vile wakandarasi, taasisi za fedha pamoja na serikali. Mwanga Hakika Bank, defining tomorrow today.
Kwa hiyo ningependa kuwajulisha wanahisa na Watanzania wote kwamba kwa mwaka huu 2021 inshallah benki yetu itakuwa imefikia kiwango cha kuwa full commercial bank baada ya kuhudumu kama microfinance kwa mwaka mmoja kuanzia 2020. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwa wanahisa na kwa wateja wetu, ni jambo zuri sana kwani tutapata nguvu za kuweza kuwahudumia zaidi. Kwa hiyo karibuni sana Mwanga Hakika Bank kwa huduma bora na za haraka. Asante.